Mimi naitwa Ernest Emmanuel Kisingo, ni mtoto wa tatu wa familia ya Mr. and Mrs. Emmanuel Kisingo. Nina furaha kubwa sana siku ya leo, kwani ni siku ambayo nimekuwa naisubiri kwa almost muda wote wa maisha yangu, siku ya harusi yangu. Ningependa kutoa shukrani za dhati kwa wazazi wangu Mr. and Mrs. Emmanuel Kisingo kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja. Wamenilea, wamenikuza, wamenisomesha mpaka hapa ambapo nimefika wakati wa kuanza maisha yangu mimi kama baba. Dorine ni mtu mpole, mtu mwelewa, mtu anayependa watu, anapenda kusikiliza watu, anapenda kunisikiliza mimi, anashaurika, anashauri na ushauri mzuri. Ni mtu ambaye ana moyo wa huruma, mcheshi. Kipindi kirefu nimekuwa nikitafuta au kutaka kuwa na mtu ambaye anaendana na mimi, na kama ambavyo maneno ya Mungu yanasema kwamba Mungu alimtengenezea Adamu msaidizi wa kufanana naye, basi mimi Dorine ni msaidizi wa kufanana naye. Ningependa kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tuwe familia ya kuigwa, tuwe mfano wa kuigwa kwa jamii, atujalie maisha bora, watoto bora na familia ambayo itakuwa ni mfano kwa jamii, ndugu, jamaa na marafiki. Ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa ndugu, jamaa na marafiki wote ambao mmewiwa kushiriki katika sherehe yetu hii ya siku ya leo. Nawashukuru sana.
Naitwa Dorine Venance Mosha, ni mtoto wa sita katika familia yetu. Napenda kuwashukuru wazazi wa pande zote mbili kwa kutulea na kutukuza katika maadili yanayostahili. Napenda kuwashukuru ndugu, jamaa na marafiki mliohudhuria katika siku yetu hii muhimu tuliokuwa tukiisubiria kwa kipindi kirefu. Tunasema asante sana na Mungu awabariki. Mahusiano yetu mimi na Ernest tulikutana tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2010. Nashukuru Mungu ametufikisha hadi leo. Tumeweza kuifikia siku yetu hii muhimu ambayo tulikuwa tunaisubiria. Ernest ni mwanaume mchangamfu sana. He is very intelligent. He is creative. Anaheshima, anaheshimu mawazo yangu, ananijali kupita maelezo. Namshukuru sana kwa hilo. Namwomba Mungu atujalie familia bora, tuwe na ndoa ambayo watu wanatuiga, tuwe na hofu ya Mungu. Yale yote ambayo tulifundishwa na wazazi wetu au tumeona wazazi wetu wakiyafanya, tukapate kuyaiga. Nawashukuru wote ndugu, jamaa na marafiki kwa kufika kwenu katika siku yetu hii ya leo. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki. Tunajua mmeacha mengi, wengine mmeacha watoto, familia, mmekuja katika siku yetu hii muhimu. Tunawashukuru sana, asanteni.